Yeah. Hesabu inaweza ikawa inakubali. Haya ni maoni ya Ahmed Ally kwamba alama 9 nyumbani, angalau alama 4 ugenini. Na anaweka wazi kwamba katika wale watatu kutoka Angola, Mali na Tunisia kuna mmoja ambaye atawazidi ujanja na anaweza akaachia alama 3 ugenini. Na moja kwa moja inawezekana labda ni Esperance de Tunis kutokana na mazingira, namna timu yao ilivyo, lakini vile vile hata taifa ambalo wanaweza wakaenda kucheza. Lakini kucheza dhidi ya timu Stade Malien ya Mali ni mahala ambapo Simba anaweza kupata matokeo. Yanga alishaipata matokeo pale nchini Mali, lakini vile vile nchini Angola ni mahali ambapo Simba pia iliwaipata alama. Kwa hiyo naona ni mahesabu ya Ahmed Ally ambayo yanawezekana kupata alama 9 nyumbani, kupata alama 4 away, kwa maana ya kwamba ashinde mechi moja, adraw mchezo mmoja, apoteze mchezo mmoja.
Kwenye zile hatua za awali za mnyama kujisaka kuelekea hatua ya makundi, namna ambavyo anacheza uwanja wa nyumbani na hiki ambacho anakipigia hesabu mnyama kina sadifu yaliyomo.
Ukienda kuangalia rekodi ya hichi ambacho anakipitia msimu huu Simba kwenye uwanja wa nyumbani, sote tutakiri wazi kwamba hakijawa ni kizuri, kwa sababu tumeona mechi zote Simba alipatia matokeo mazuri ugenini, ila nyumbani kwake ambapo ndo silaha kubwa ya upatikanaji wa matokeo ya ushindi imekuwa ni changamoto. Sasa lazima abadilike, kwa sababu silaha ya group stage kwenye michuano hii ya CAF lazima uwe na uwezo wa kupata pointi katika uwanja wako wa nyumbani. Vilabu kama Ahly huwa vinaweka mazingira yao kwamba sisi uwanja wetu wa nyumbani tutahakikisha yeyote ambaye anakuja tunaondoka na alama zetu 3. Alafu ugenini mara nyingi tunaona wanatafuta sare. Sasa hata Simba inawezekana akaweza kufanikiwa kukusanya alama 9, kwa sababu hiyo ndo pass mark katika upande wa group stage kwa mtu ambaye anaitafuta nafasi ya pili. Msimu uliopita aliweza kushinda mechi zake zote za nyumbani kwenye Confederation, tuliona akiwapiga Sfaxien, Bravos do Maquis, lakini CS Constantine. Sasa ugenini kukawa kuna mgawanyiko, kuna muda alipoteza, kuna muda akapata sare. Sasa msimu huu yupo Champions League, unakutana na wababe wote, na ukiangalia kundi lake, mtu ambaye anaonekana ni mgumu, unaweza ukasema Esperance de Tunis anaweza akasema okay, pointi zangu 6 naziacha kwa Esperance de Tunis, lakini zote zinazobaki nitadili na hao wenzangu wote. Kwa hiyo kuna namna nikimwangalia mpinzani mmoja Esperance kwa ugumu alionao, naona kuna mazingira ambayo atakupitia Simba katika hesabu zake za kwamba apate pointi 9 za nyumbani. Huenda akashindwa kupata pointi 9 lakini akapata pointi 6 kutokana na wapinzani hawa wawili ambao wanabaki, kwamba katika level ya uwezo yeye Simba na experience ambayo yuko nao, na kama akifanya vitu vizuri akabadilika kutoka mazingira ya kutopata matokeo ya ushindi nyumbani kwake, inawezekana kabisa akavuna hizo alama.